إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، ikiwa tupo katika tarehe ya kwanza ya mwezi wa Ramadhan katika ulimwengu wa Kiislamu, ikiwa baadhi ya Waislamu wametangulia wameanza kufunga na wengine ikiwa bado wamechelewa, na haya ni katika yale ambayo yamezoeleka katika masuala ya khilaf. Kwa utaratibu ambao umewekwa katika msikiti wetu huu Masjid Quba, katika mpangilio wa durus ambazo zitaendeshwa katika msikiti huu katika mwezi wa Ramadhani, kwamba siku ya Jumatatu na Jumanne baada ya sala ya alasiri kutakuwa tunasoma risala inayoitwa kwa jina Mudhakkiratu fi Ahkami Siyami, kwamba haya ni mazingatio ama ukumbusho katika hukumu zinazofungamana na funga. Mudhakira huu umeandikwa na Sheikh al-Allama Abi Ibrahim, Sheikh al-Allama Abi Ibrahim Muhammad ibn Abd al-Wahhab al-Abdali al-Wusabi rahimahullahu ta'ala, mufti al-Yamani, Allah amrehemu na msamehe katika makosa yake. Ndio ameandika risala hii na imependezeshwa kwetu na baadhi ya ikhwa kwamba ndio tuisomeshe kwa wakati huu. Darasa hii tutachukua dakika 60 kuanzia 10:15 mpaka 11:15. Hatutaki izidi hapo. Hatutaki izidi hapo. Al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Ali ibn Muhammad Al-Wusabi Al-Abdali Al-Yamani Abu Ibrahim amezaliwa katika nchi ya Yemen Amezaliwa katika mkoa wa Dhimar katika nchi ya Yaman. Amezaliwa mwezi wa Safar ambao Waswahili wanaita mfunguo tano, mwaka 1376 Hijria, mwaka 1376 Hijria. Amezaliwa katika kijiji ambacho kinaitwa Az-Zahafi rahimahullahu ta'ala, na ameanza kusoma ilmu, amesoma qiraa wal kitaba wal khatti fi biladihi Wusab, kujisomea, kuweza kusoma, kuandika, uandishi. Hizi ameziandika, amejifunza katika mji wake wa Wusab, ndio maana akaitwa Al-Wusabi, katika mji wao. Tena ameanza kusoma masomo haya ala yadi walidihi, akifundishwa na mzazi wake, baba yake ndio alikuwa mwalimu wake wa mwanzo. Naam. Wa baadhi mudarrisihi fi Wusab, na baadhi ya walimu wake ambao katika mji wa Wusab. Wa fi bidayati marahili shababihi dhahaba ila ardi alharamain, mwanzo wa ujana wake alisafiri kwenda katika nchi ya Al-Haramain, yani miji ya Makka na Madina, na hii ilikuwa mwaka 1392 akiwa na umri wa miaka 16 rahimahullahu ta'ala. Kijana mdogo akasafiri kwenda katika mji wa Haramain, yani Makka na Madina. Waltahaqa bidari alhadithi tabi'ati lijami'ati alislamiyya bilmadinati an-nabawiyya, hapo ndio akajiunga na Darul Hadith ambayo ni katika sehemu ya Jami'atu al-Islamiyya ambayo ipo katika mji wa Madina, chuo kikuu cha Madina. Waqad darasa fiha iddata durusin aqidatan, amesoma katika chuo hicho masomo mengi, aqadiyatan wa fiqhiyatan, masomo ya kiitikadi na kifiqhi, wa fil hadithi wa ghairi dhalik, na vile vile amesoma hadithi na masomo mengineyo. Ama katika mwaka 1397, mwaka 1397 rahimahullah, tahawala ila ma'had al-Haram al-Makki bi Makkah. Aliondoka Jamiatul Islamia akaelekea katika chuo cha Haramul Makki ambayo iko Makka. Wabakia qarabati sanatain, akabakia karibu miaka miwili. Thumma rajaa ila madinati al-Hudaida, ikisha akarejea katika mji wa Hudaida kule Yaman. Wa aqama fiha ad-da'wata ila Allah wa nashara at-tauhida was-sunnah, na huko akasimamisha dawa ya kuwalingania watu katika njia ya Allah na akaeneza tauhid pamoja na sunna. Na hii ni shekhe katika wanawachuoni ambao wanatambulikana kwa sababu wamesoma kwa mashekhe waliokuwa wakubwa. Miongoni mwa walimu wake ni Al-Allama Hammad bin Muhammad Al-Ansari rahimahullahu ta'ala, wa Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Al Sheikh, wa Sheikh Bakar bin Abdullah Abu Zaid rahimahumullah, wa Sheikh Abdullah bin Abdullah ibn Abdullah Al-Bassam صاحب توضيح الأحكام، صاحب توضيح الأحكام ni katika walimu wake, wa Sheikh Al-Qadhi Muhammad bin Ismail Al-Amrani wa ghayruhum min mashayikh fudala fajazahum Allahu khairan. Hao ni katika walimu wake ambao amesoma, ni katika walimu wake ambao amesoma. Kadhalika na mashekhe wakubwa kina Bin Baz wa Sheikh Al-Albani wa Sheikh bin Uthaymeen wal Imam Al-Wadi'i Sheikh Muqbil, katika ulama al-kibar hao wote amesoma kwao Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wusabi Al-Abdali rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo baadaye aliporudi Sheikh Muqbil kule kwao Dammaj na akafungua markazi yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Alikwenda kule Dammaj kama mwalimu mwanafunzi, ni mwalimu lakini akisoma kwa Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, rahimahullahu ta'ala. Na ameandika rasail, yani vitabu vilivyokuwa vingi vinafikia 90 na kitu, rahimahullahu ta'ala. Katika vitabu hivyo ni mudhakiratu fi ahkami siyam, lakini kitabu ambacho kilimpa umaarufu na kutambulikana alqaulu almufidu fi adillati at-tauhid, ni kitabu ambacho kilikuwa maarufu na kilichozagaa katika miji ya Kiislam, ambacho kimeandikwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi rahimahullahu ta'ala. Katika mudhakira fi ahkami siyam ameweka utangulizi Sheikh rahimahullah, ameweka utangulizi katika ukurasa, katika sehemu ya mwanzo ya kitabu, baada ya kuanza na jina la Allah kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatu, utangulizi. Ameanza na alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin, kila sifa njema inamstahiki Allah bwana mlezi wa viumbe wote. Wala aqibatu lilmuttaqina, wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa ajili ya wachao wamchao Allah. Wala udwana illa ala adh-dhalimin, na hakuna uadui isipokuwa uadui unafanyiwa waliokuwa madhalim, wale wenye kudhulumu nafsi zao au wenye kudhulumu wengine. Lakini kabla ya hapo wananusuriwa kwa dhalim kumzuia na dhulma yake. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-mab'uth ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sala na salamu zilizokuwa timilifu zilizokamilia ziwe juu ya nabii wetu Muhammadin na jamaa zake na masahaba wake wote kwa pamoja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha Sheikh rahimahullah akatamka shahada mbili ya kushahadia ya kwamba hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah aliyekuwa yuko peke yake hana mshirika, na asema nina shahadia ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata, mtume amefikisha ujumbe aliyopewa na ametekeleza amana aliyopewa na Allah, yani ameifikisha. Wa nasaha al-umma, na akausafisha umma huu ukawa ni safi. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, na akapambana akapigana jihad katika njia ya Allah haki ya jihadi yake, hatta atahu alyaqinu min rabbih, mpaka ikamjia yeye yaqin kutoka kwa Mola wake, yani mauti akamfikia yeye, akafa akaondoka kwenda kule ambako anastahiki kukaa. Wa hiya ila rafiqil a'la. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi, fasalawatullahi wa taslimatuhu alayhi, sala na salamu za Allah nyingi ziwe juu yake, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin, amin. Na ziwe sala na salamu za Allah ziwe juu ya jamaa zake na maswahaba wake na wafuasi wake mpaka siku ya malipo, wale ambao watamfuata yeye mpaka kufikia siku ya malipo. Hao wote sala na salamu za Allah ziwe juu yao. Amma ba'du, fahadhihi nubdhatun mukhtasaratun fi ahkami siyam. Asema Sheikh rahimahullah, hii ni sehemu ndogo ya ufupisho katika hukumu zinazofungamana na funga. Uqaddimuha li ikhwani almuslimin, na utanguliza ukumbusho huu sehemu hii ndogo kwa ndugu zangu Waislamu. Asallahu an yanfa'ani wa yanfa'ahum biha, huenda Allah akaninufaisha mimi kwa ukumbusho huu na akawanufaisha wao wote kwa ukumbusho huu, fi dunya wal akhirah, akawanufaisha kwa duniani na akhira. Innahu sami'un qaribun mujibu du'a, Hakika Allah yeye ni msikivu aliye karibu tena mwenye kuitikia maombi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Akasema na sala za Allah ziwe juu ya nabii wetu Muhammad na jamaa zake na masahaba wake na amani ziwe kwa nyingi. Sheikh ameandika risala hii akiwa katika mji wa Hudaida kule Sanaa, Masjidi Sunna, mwezi 29 Shaaban mwaka 1427, miaka 9 ambayo imepita. Imeandikwa na Abu Ibrahim Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi Al-Abdali rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo huu ni utangulizi ambao ameuweka Sheikh rahimahullah, na hapa inatufanya tuelewe makusudio ya kuandika risala hii. Lengo lake ni anufaike yeye na anufaike ndugu zake Waislamu, lakini lengo lake la kuandika ni kwa ajili ya ndugu zake Waislamu, kwa sababu hii ni ilmu yenye manufaa, ni katika sadaqatun jariya. Sehemu ya mwanzo baada ya mukaddima huu, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ameandika arkanu as-siyami, nguzo za funga. Hapa kumetajwa vitu viwili. Kitu cha kwanza ni arkan. Arkan ni wingi wa neno rukunun, maana yake ni nguzo. Na neno hili kisheria linaeleweka kwamba huwa ma yalzamu min adamihi al-adami wa yalzamu min wujudihi al-wujud wa yakunu dakhilan fil mahiyati. Rukunun kisheria ni kile ambacho kinalazimisha kukosekana kwake, kukosekana kile kilichoegemezewa juu yake. Ina maana kikikosekana hicho, basi kile kilichoegemezewa juu yake nacho itakuwa kimekosekana. Wayalzamu min wujudihi alwujud, na inalazimisha nguzo kuwepo kwake nguzo ndio kuwepo kile kinachoegemezewa juu yake. Wayakunu dakhilan fil mahiyati, hii rukunu nguzo inaingia katika uhakika na tabia ya kitu. Kitu kilivyo, ile tabia yake na uhakika yake, basi nguzo inaingia ndani yake. Kwa hiyo kitu hicho husimamishwa juu ya nguzo hiyo. Kwa hiyo hii ni maana ya arkan ambayo ni wingi wa rukunun. Halafu ikatajwa neno asiyam, funga. Ni asiyam, funga. Naam. Nini maana siyam? Asiyamu lughatan al-imsak. Funga, neno siyam kilugha maana yake ni kujizuia. Kama qala Allah Ta'ala hakiyan an Maryama inni nadhartu lirrahmani sawman, kwamba mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehma ya kujizuia. Kujizuia na nini? Falan ukallima alyawma insiya, kwamba leo sitamsemesha yoyote, mtu yoyote. Kwa amejizuia na kusema, likatumiwa neno asiyam, inni nadhartu lirrahmani sawman, mimi nimeweka nadhiri kwa ajili ya mwingi wa rehma ya kujizuia, ya kufunga, yani kujizuia. Falan ukallima alyawma insiya, sitasemesha leo, sitamsemesha leo mtu yoyote. Ama kisheria funga, zimetofautiana ibara za wanawachuoni kuhusu kuzungumzia neno asiyam. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi katika Sharh al-Muhadhab ay al-Majmu' ya kwamba as-siyamu huwa imsaku makhsusin an shay'in makhsusin fi zamanin makhsusin min shakhsin makhsusin. Imsaku makhsusin an shay'in makhsusin fi zamanin makhsusin min shakhsin makhsusin.
Ni kujizuia maalum, si kila kujizuia ni saum au siyam. Ni kujizuia maalumu an shay'in makhsusin, kutokana na kitu maalumu. Si kwamba kila kitu mtu atajizuia. Hujizuii na kusema, lakini wajizuia na yale ambayo kinyume na funga, matusi, maneno machafu. Kwa hiyo imsaku makhsusin an shay'in makhsusin ni kujizuia maalumu na vitu maalumu, fi zamanin makhsusin, ndani ya wakati maalumu, si kila wakati, ndani ya kipindi cha siku 29 au 30, lakini mchana wake si usiku wake, mchana wake si usiku wake. Fi min shakhsin makhsusin, kujizuia huku maalumu kwa vitu maalumu ndani ya kipindi maalumu kunakuwa kwa watu maalum, si kila mtu, awe ni Muislamu aliyekuwa baligh, aliyekuwa akil ay almukallaf, tena aliyekuwa shahid, yupo katika mji wake hadhir, ghairu musafirin wala maridhin, asiwe msafiri wala asiwe mgonjwa. Kwa ni mtu maalum anajizuia huyu mtu maalum. Kwa hiyo ibara hiyo imekusanya mambo manne: imsaku makhsusin an shay'in makhsusin fi zamanin makhsusin min shakhsin makhsusin. Haya ni maneno ya al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullah kuhusu masala ya funga. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafidh rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari akataja maana ya siyam kama hii aliyoitaja al-Imam an-Nawawi, lakini yeye akaleta ziada ya maneno, yani kuzidisha neno moja na kuliondosha neno moja katika maana aliyoileta al-Imam an-Nawawi. Yeye kasema as-siyamu huwa al-imsaku makhsusin an shay'in makhsusin, an shay'in makhsusin fi zamanin makhsusin bishara'iti makhsusatin. Utaona kuna tofauti hapo. Yasema huwa al-imsaku makhsusin an shay'in makhsusin fi zamanin makhsusin bi shara'itin makhsusin. Amebadilisha neno min shakhsin makhsusin, yeye akaweka bi shara'iti makhsusatin, bi shara'iti makhsusatin, ni kujizuia maalum kwa vitu maalum ndani ya kipindi maalum kwa sharti maalumu, kwa sharti maalumu, bi shara'iti makhsusatin, kwa sharti makhsusin, badala qawlihi min shakhsin makhsusin, akabadilisha neno kwa mtu maalum, yeye akaweka kwa sharti maalum. Sababu funga ina sharti zake, funga ina sharti zake. Kwa hiyo neno la mwanzo au jumla ya mwanzo aliiweka Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wusabi rahimahullah, arkanu siyami, limejengeka na maneno mawili na kila neno moja lina maana yake yenye kujitegemea, yenye kukamilisha jumla moja. Kwanza arkan, nini arkan? Ni wingi wa neno rukunun, ni kitu cha ndani cha ibada, ni kitu cha ndani cha ibada. Halafu kuna siyamu wenyewe, kuna siyamu wenyewe ambayo inatokana na swama ya sumu, sauman asiyam. Akasema arkanu siyami arba'atun, nguzo za funga ni nne. Nguzo za funga ni nne, hazitegemei na ukubwa wa anayefunga wala siku za mfungaji, bali ni ibada ambayo panazingatiwa mambo ya ndani yake kuwa ni mambo manne. Ya kwanza akasema as-saimu, as-saimu, mfungaji. Nguzo ya kwanza ni mfungaji. Huyu mfungaji wa huwa almuslimu walmuslimatu, naye ni muislamu mwanamme na muislamu mwanamke. Hayo utaona yanatolewa maelezo nayo kama tutakavyokuja kufafanua. Nguzo ya pili Musamu minhu, musamu minhu. Katika baadhi ya kopi zimekuja musamu anhu, kile ambacho mtu anajizuilia nacho. Anafunga kitu gani? Anajizuilia na nini? Wa hiya almuftiratu, haya ni yote yale ambayo yanafunguza. Haya ni yote yale ambayo yanafunguza hisiyan wa maanawiyan. Kuna mambo ya kihisia na kuna mambo ya kimaana yanayofunguza. Mambo ya kihisia ni yale adhauq, yale ambayo yanaonjwa au yana lams, kukamata au kwa kuona. Naam, hayo ni musamu minhu ama musamu anhu. Hicho ndio kitu ambacho watu wanajizuilia nacho. Wa hiya almuftiratu, ni yote yale ambayo ni yenye kufunguza. Halafu nguzo ya tatu, musamu fihi. Musamu fihi, kile ule wakati ambao kunajizuia ndani yake. Muda wakati ambao watu wanajizuia ndani yake, wanafunga ndani yake. Wa huwa zamanu, huu ni wakati min tulu'i alfajri as-sadiqi, kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Na jua hapa ni lile duara la jua wenyewe, sio mwangaza wa jua. Linapoingia duara la jua lote katika mawingu kwa uono wa horizon ya watu, basi tayari hapo wakati wafunga umemalizika na inawajibika watu kufungua, wala hawatakikani mtu apande mti au mnara au juu ya jengo kuangalia, je, kweli huli duara la jua limezama. Yeye atakikana aangalie kwa sehemu yake ambayo anaishi kimaumbile, kitabia, wapi anapoishi siku zote. Akiwa halioni kwa usawa wake lile duara la jua kwamba lishaingia katika mawingu, wakati wafunga umemaliza, na kuchelewesha hapo kufungua, atakuwa anapata dhambi, itakuwa anapata dhambi. Nguzo ya nne, almusamu lahu, watu wanajizuia kwa ajili ya nini? Watu wanafunga kwa ajili gani? Wa huwa Allah, kwa ajili ya Allah. Wa hadhihi hiya niyya, na hii ndiyo nia wenyewe, na hii ndiyo nia wenyewe. Hizi ni nguzo nne ambazo amezitaja al-Imam Sheikh al-Allama Muhammad bin Ibrahim Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi rahimahullahu ta'ala. Lakini maelezo haya aliyotaja utaona ni mafupi, lakini anahitaji kukunjuliwa kidogo, yanakusudiwa kukunjuliwa kidogo. Mfano aliposema mwanzo kwamba nguzo ya kwanza ni as-saim, mfungaji. Mfungaji ni almuslimu walmuslimatu wa huma man ata bishahadataini muqinan wa musaddiqan bihima wa lam ya'ti binaqidhin min nawaqidil islam. Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke ni yule ambaye ameleta shahada mbili, hali ya kuwa na yakini na shahada mbili hizo na kuzisadikisha shahada mbili hizo, wala hajaja na chochote ambacho kinazitengua shahada mbili hizo. Kwa sababu mtu anaweza akadai au akaishi katika maisha akadai yeye ni Muislamu, kumbe kashafanya mambo au kashasema kauli au kashaitakidi moyoni jambo ambalo linazitengua hizo shahada mbili, na anakufa hali ya kuwa si Muislamu pasi na yeye mwenyewe kuelewa. Kwa sababu Uislamu si kabila, kwamba mtu hata akilikataa hilo ni kabila lake lishamganda hawezi kulibandua, bali Uislamu ni kama udhu, unathibiti na kutenguka. Kuna vile ambavyo vinauthibitisha Uislamu wa mtu na kuna vile ambavyo vinauondosha Uislamu wa mtu. Mtu anaweza akaishi katika maisha hali ya kuwa anajiona Muislamu, kumbe tayari kashafanya mambo, kashaitakidi itikadat au kashasema maneno ambayo yanauondosha Uislamu wake.
Ima kwa kujua au hajui. Kwa hiyo aliposema kwamba asaimu, mfungaji awe Muislamu, mwanamme au mwanamke, aliyetamka shahada mbili hali ya kuwa na yakini nazo na hali ya kuzisadikisha, hajafanya chochote ambacho kitazitengua shahada mbili hizo, yani Uislamu wake. Naam, na maana ya Uislamu ni maarufu, huwa alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walkhulusi walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi, ni kujisalimisha kwa Allah kwa ajili ya kumfanya yeye awe peke yake na kunyenyekea kwake yeye kwa kumtii na kujiweka mbali na shirki na watu wenye kushikamana na shirki. Hii ina maana ya kwamba anna siyama la yuqbalu illa min muslimin, Uislamu ya saumu, funga haikubaliwi isipokuwa kutoka kwa mtu ambaye ni Muislamu. Falau sama alkafiru la yuqbalu minhu, lau kama kafiri atafunga hapakubaliwi kutoka kwake. Kasema bwana, sisi hatuwezi kuwa na wewe mpaka ufunge kwa sababu sisi tunafunga, na hali ya kuwa yeye ni kafir, hapakubaliwi funga yake hatta yadkhula fil islami, mpaka aingie katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni jambo kubwa, tofauti na watu wengi wanavyodhani, kwa sababu sisi na makafiri hawa hatuna tatizo lolote isipokuwa jambo dogo tunalo ni Uislamu. Uislamu ni jambo kubwa, kwa sababu lau kama si Uislamu, lau kama pasi na mtu kuwa na Uislamu hawezi kuingia janna wala hawezi kulipwa matendo yake akhira. Kuonyesha kwamba hilo ni jambo kubwa wala si jambo dogo ambalo watu wanalidhani kwamba ni jambo dogo ambalo liliokuwa jepesi. Kwa hiyo ni as-saim. Ya pili al-musamu, musamu minhu ama musamu anhu. Tunajizuia na kitu gani? Wa hiya al-muftirat, ni vitu vyote ambavyo vinafunguza, vitu vyote ambavyo vinafunguza, kama alivyotoa maana ya saumu al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala fil ahkam katika suratul Baqara aliposema huwa al-imsaku 'anil muftirati ma'a iqtirani an-niyyati min tulu'i al-fajr as-sadiqi ila ghurubi ash-shams, nikajizuia na vyote vyenye kufunguza pamoja na kuambatanisha na nia kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinafunguza yatakikana mtu ajiepushe navyo, navyo tukasema ni vya hisia, vya kuhisi na vya kimaana. Katika vya hisia ni vile ambavyo mtu anaweza akagusa au akaona au akala, akaonja, yani akala. Na vya kimaana ni mfano wa maneno machafu na vitendo vichafu, au kuitengua nia yake ya kufunga, sababu nishafungua, ni maanawi. Ama almusamu lahu, anayefungiwa ni nani? Ni Allah. Anayefungiwa ni Allah. Hapa itaondoka, itakuwa imekosa malipo funga ambayo mtu anafunga kwa njia ya kujionyesha au anafunga ili kujiona. Funga hii itakuwa haina malipo. Fasaimu mutalabun an yukhlisa al-amala lillah, mwenye kufunga anatakikana ayatakase matendo yake, funga yake kwa ajili ya Allah. Lianna al-a'mala la tuqbalu illa bil ikhlas lillah wattiba'i rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu matendo hayakubaliwi isipokuwa kwa kumtakasia Allah na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kipindi cha kufunga ni kile ambacho tumekitaja, almusamu fihi ni kile ambacho tumekitaja ndani yake. Thumma qala rahimahullah, shurutu siyami shahru Ramadhan, sharti za kufunga mwezi wa Ramadhan, sharti za kufunga mwezi wa Ramadhan. Na nini, kwa nini kasema siyamu shahri Ramadhana, funga ya mwezi wa Ramadhan? Kwa Kwa sababu funga ya mwezi wa Ramadhan inatofautiana na nyingine katika funga. Funga ya mwezi wa Ramadhan inatofautiana na nyinginezo katika funga, kwa sababu wanawachuoni wanazigawanya funga katika vigawanyo vitano, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi kitab as-siyam min sharh al-Umda, anasema as-sawmu khamsatu anwa'i, funga ziko aina tano. As-sawmu al-mafrudu, kuna funga ya faradhi. As-sawmu al-mafrudu, kuna funga iliyofaradhishwa bishar'i, kwa sheria, wa huwa saumu shahri ramadhana, hii ni funga ya mwezi wa Ramadhani. Funga hii ikiwa ni adaan wa qadaa, ikiwa mtu anatekeleza mwezi wa Ramadhani kufunga yumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, au anafunga mwezi wa Ramadhani kulipa deni la mwezi wa Ramadhani akiwa yupo nje ya mwezi wa Ramadhani. Yani mwezi wa Ramadhani umemuingilia, yani umeingia kwake yeye hali ya kuwa amesafiri au mgonjwa, akawa hakufunga. Funga ile akaja kailipa kipindi chingine. Hii inakuwa ni funga almafurudhu bishar'i, inakuwa ni funga iliyowekwa sheria, iliyofaradhishwa kwake yeye, lakini itakuwa katika hali ya qadha, hali ya kuwa analipa kwa sababu kipindi cha mwezi wa Ramadhan yeye alikuwa ni mgonjwa au msafiri. Hii ni funga ya aina ya kwanza. Funga ya aina ya pili, wasaumu alwajibu fil kafarati, kuna ile funga ya lazima katika kafara. Yani kuna mambo ameyafanya, moja katika vitenguzi au kuna yamini ameweka, ni viapo ameweka. Katika kuondosha viapo hivyo, moja katika aina ya uondoshaji wake ni kufunga, na hii inakuwa ni funga ya wajibu kwake yeye. Kadhalika walwajibu bin nadhiri, na kuna funga ya wajibu kwa nadhiri. Mtu kaeka nadhiri ya kufunga, itabidi afunge. Halafu kuna wasaumu at-tatawwu'i, funga za sunna kama yaumil ithnaini wal khamisi, kama siku ya funga ya Jumatatu na Alhamisi, wa ayyamul bidhi, na masiku meupe mwezi 13, 14 na 15, saumu Ashura wa saumu Arafa na nyinginezo katika funga hizo. Wamezigawanya katika aina tano za funga. Hapa Sheikh rahimahullah anakusudia funga ya mwezi wa Ramadhani. Kwa jambo la mwanzo akasema shurutu siyami shahri Ramadhana, sharti za kufunga mwezi wa Ramadhani. Mwanzo tumeona kuna arkani, sasa hivi tunaona kuna shurut. Utaona kama ni maneno ya kikawaida kawaida ambayo yanatumika, lakini yana maana tofauti. Shurutu ni wingi wa neno shartu, wa hiya al-alama, wa hiya al-alamatu, ni alama, kama qala Allah ta'ala fahal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum, katika sura Muhammad aya nambari 18. Hakuna wanachosubiri wao isipokuwa ni kiyama kiwajie wao kwa ghafla. Fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtatan, hakuna wanachosubiri wao isipokuwa ni kiyama kiwajie wao kwa ghafla. Faqad jaa ashratuha, kiyama tayari kishakuja alama zake, ashrat, ashratuha. Fa anna lahum idha jaat dhikrahum, basi kitawanufaisha gani wao, kitawanufaisha nini wao ambapo utakapokuja ukumbusho wake. Kwa hiyo ni alama, na alama ya kiyama kubwa ni kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wanasema ni katika alama ndogo, kwa sababu alama kubwa hazikuwa isipokuwa ni 9 ama 11. Miongoni mwa hizo kubwa ya mwanzo ni kuja kwa Mahdi, Muhammad bin Abdullah al-Mahdi. Ama shartu kwa maana ya kiusul, ma yalzamu min adamihi al-adamu wala yalzamu min wujudihi al-wujud, ni kile ambacho kinalazimisha kukosekana kwake, kukosekana kile kiliwekewa sharti, wala hakilazimishi kupatikana kwake ni kupatikana kile kilichowekewa sharti.
Kwa nini nasema hivi? Mithlu alwudhu'i lis-salah, mfano wa udhu kwa ajili ya swala, yalzamu min adamihi adamu sihhati as-salah, inalazimisha kukosekana kwa udhu kukosekana kusihi swala. Li'annahu shartu li sihhati as-salah, kwa sababu udhu ni sharti ya kusihi swala. Wala yalzam min wujudihi wujudu salah, lakini hailazimishi mtu kuwa na udhu ndiyo kuna lazimika kupatikana swala. Anaweza akawa na udhu wala asiswali, kwa sababu swala ina sharti nyingine zaidi ya hizo. Naam. Falau tawalla al-insanu fala yalzamuhu an yusalli, lau kwamba mtu atatia udhu hakuna ulazima kwamba lazima aswali. Lakin lau lam yatawalla wa salla lam tasihha, lakini lau kwamba ataswali hakutia udhu swala yake haitosihi. Sasa kuna tofauti baina ya shurut na arkan, au ni maneno ambayo yana maana moja, si maneno ambayo yana maana moja, ni maneno mawili yenye kutofautiana. Alfarqu baina ash-shart warrukni huwa anna ash-sharta yakunu kharij al-ibadati wa amma ar-ruknu fahuwa dakhilu al-ibada. Sharti inakuwa nje ya ibada, yani kabla ya kufanya ibada kuna sharti zinatakiwa zizingatiwe, kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kufanya. Ama nguzo zinakuwa zimo ndani ya ibada. Kwa hiyo kabla ya kufunga mtu lazima awe Muislamu. Kabla ya kufunga mtu lazima ipatikane nia. Kabla ya kufunga upatikane ule muda wa kufunga wenyewe. Upatikane ule muda wa kufunga wenyewe na namna ya kufunga, anafunga nini. Lakini ndani ya funga sasa kuna mambo ambayo yanalazimika yapatikane ili funga yake nayo itimie. Sheikh akasema wa shurutu siyami shahri ramadhana sab'atun, na sharti za funga ya mwezi wa Ramadhan ni saba, kwa sababu funga ya mwezi wa Ramadhan inatofautiana na funga nyinginezo. Akasema watankasimu ila qismaini, sharti hizi zinagawanyika katika vigawanyo viwili. Alqismu alawwalu, kigawanyo cha kwanza itakuwa ni shurutu sihhati wa hiya arba'a, ni sharti ya kusihi funga wenyewe. Kwa sababu sharti hizi zilizogawanywa katika vigawanyo vinne, kuna shurutu siha, kuna zile sharti za kusihi ibada wenyewe ya funga. Ili isihi lazima ipatikane mambo hayo. Halafu kuna shurutu taklifi, kuna zile sharti ambazo mtu anawajibikana nazo sharti hizo kufunga atakapofikia, ambaye ni baligh, Muislamu aliye na uwezo, aliyekuwa mkazi. Asema alqismu alawwal shurutu sihhati, sharti za kusihi funga, wa hiya arba'atun, nazo ni nne. Alislamu walaqlu, kwanza ni Uislamu, ya pili ni akili, lazima mtu awe Muislamu, ya pili awe na akili, ya tatu tabyitu niyati, kulala na nia, min al-laili likulli yawmin, kutokea usiku kwa kila funga ya siku moja. Hili jambo lina khilafu. Je, kwamba kila siku lazima mtu anuilie? Sharti ya tatu tabyitu niyati min al-laili likulli yawmin, kulala na nia kutokea usiku kila siku. Wa aqduha fi awwali waqtihi, na kuifunga hiyo nia mwanzo wa wakati wake, inda intihai almutasahhiri min sahurihi, wakati wa kumaliza yule mwenye kula daku kumaliza daku yake. Shamaliza kula daku pale, bas yeye ananuilia nia yake. فعن حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له Kutoka kwa Hafsa binti Umar ibn Khattabi radhiyallahu anha amesema Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr, yule ambaye hakulala na nia ya kufunga kabla ya alfajiri, wa huwa al-fajr as-sadiq, fala siyama lahu, hana funga mtu huyo. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Dauda. Hadithi ameipokea al-Imam Ahmad katika musnad wake mujallad wa 6 hadithi namba 287, wa Abu Daud as-Sijistani hadithi nambari 2454, wa Tirmidhi na al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa fi al-Jami' hadithi namba 730, wal Imam an-Nasa'i rahimahullah katika sunani yake mujallad wa 4 hadithi namba 196, wa Ibn Majah al-Qazwini Abu Abdullah katika sunani yake hadithi namba 1700, wa Ibn Hibban al-Busti rahimahullah fil Majruhin, yeye ameitaja hadithi hii katika kitabu Al-Majruhin mujallad wa pili hadithi namba 46, wal Imam ad-Daraqutni rahimahullah ta'ala Abu al-Hasan Ali bin Umar ad-Daraqutni katika sunani yake mujallad wa pili hadithi namba 172. Hapa imetajwa sharti ya tatu ambayo ni sharti ya kusihi funga ambayo ni nia. Akaitaja hadithi ya Mama Hafsa radhiyallahu ta'ala anha. Jambo hili tumezungumza kwa lina khilaf. Kwa tumalizie maneno ya Sheikh rahimahullah, afu tuangalie maelezo yenyewe ambayo yametofautiana wanawachuoni kama kutakuwa na muda. Asema wa'allaqa alayhi الشيخ ابن باز رحمه الله في حاشيته على بلوغ المرام لأن ابن حجر ametoka maelezo, allaqa ameweka maelezo alayhi juu ya hadithi hii الشيخ ابن باز رحمه الله في حاشيته على بلوغ المرام, wakati anaweka maelezo ya chini kwenye Bulugh al-Marami. Bulugh al-Marami ni kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala katika safha namba 404 katika hadithi namba 626 ndani ya Bulugh al-Marami kuna maelezo ya Sheikh al-Allama Ibn Baz rahimahullah akisema qailan, hali ya kusema al-hadithu yadullu ala al-amri bi'aqdi niyyati as-siyami fi awwali waqtihi 'inda intihai as-saimi min as-sahuri. Hadithi hii ya Hafsa radhiyallahu anha inajulisha, falhadithu yadullu ala al-amri, hadithi inajulisha juu ya amri, yani juu ya kuamrishwa, biaqdi niyyati, kuweka nia, yani kufunga nia, biaqdi niyyati, kuweka nia, asiyami ya kufunga, fi awwali waqtihi, mwanzo wa ibada ya funga, yani mwanzo wa wakati wake, nako inda intihai as-saimi min as-sahuri, wakati anapomaliza mfungaji kula daku, pale ndio ataweka nia yake. Wa niyatu mahalluha fil qalb, nia sehemu yake ni moyoni. Kutamka nia ni uzushi katika dini, kwa sababu haikuthibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha maneno maswahaba ama wake zake ya kutamka nia ya kufunga. Akasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yuzadu fi haqqi almar'ati, panazidishwa kwenye haki ya mwanamke. Yuzadu fi haqqi almar'ati khuluwuha min alhaidh wan nifas, katika sharti za kufunga tena zenye kuonyesha namna ya kusihi funga, patazidishwa katika haki ya mwanamke kuepukana kwake na hedhi na nifasi. Ni lazima aepukane na hali mbili hizi, asiwe kwenye hedhi wala asiwe katika nifasi. Akiwa ndani ya hedhi hawezi kufunga, na akifunga funga yake haina malipo wala haizingatiwi kuwa ni funga kwa sababu imekosa sharti. Kadhalika mwanamke aliyezaa Kabla ya kumalizika muda wake wa nifasi, nako ni kukatika ile damu ya uzazi, hata kwamba akifunga hapata zingatiwa funga yake na itakuwa imekosa malipo. Walqismu athani shurutu taklifi, kuna zile sharti za ulazima ambazo mtu sharti hizo akifikia au muda huo akifikia analazimika kutenda ibada. Wa hiya thalathatun, nazo ni tatu. Alqudratu, kwanza awe na uwezo. Katika shurutu taklifi, sharti ya kulazimika na funga, sharti ya mtu kulazimika na funga ya kwanza alqudratu, uwezo. Inawezekana mtu ni Muislamu, ni baligh, lakini hana uwezo wa kufunga kwa sababu ni mgonjwa. Yeye ni mgonjwa au ni mzee sana. Kadhalika sharti ya pili katika sharti ya ulazima wa kufunga al-iqamatu, mtu afikiwe na mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ni mkazi wa mjini mwake, si msafiri. Akiwa ni msafiri halazimiki kufunga. Faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye amekuwa ni mgonjwa au yupo safarini, basi huyo atalipa katika masiku mengine, halazimiki kufunga. Kadhalika albulughu, ni lazima mtu afikie baligh. Kabla ya kufikia baligh hawajibiki yeye kufunga, bali mtoto akifikia umri wa kuweza kupambanua mambo, yani kuanzia miaka 7 ataanza kuzoeshwa na ibada nyingi, ikiwemo ibada hizo ni ibada ya kufunga. Na wanawachuoni wanazitaja alama za bulugh, yani alama za ubalighi katika vitabu vya fiqh. Jambo ambalo tulisema tutalitaja hapa ni suala la kulala na nia, kwa hadithi ambayo imetajwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, hadithi ya Mama Hafsa radhiyallahu anha kwamba man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, yule ambaye hakulala na nia kabla ya alfajiri, nia ya kufunga, basi mtu huyo hana funga yeye. Je, ni lazima mtu kutia nia usiku au anaweza akatia nia mchana? Je, mtu anaweza kunuia mwanzo wa mfungo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani kwa nia yake hiyo moja, au kila siku ni lazima ailete upya nia yake? Hili ni jambo ambalo wametofautiana ulama. Hili ni jambo ambalo wametofautiana wanawachuoni. ذهب الجمهور إلى وجوب التعيين، وهو أن يعتقد أنه يصوم غدا من رمضان أو من قضائه أو من كفاراته أو من نذره، وهو مذهب مالك وأحمد والشافعي وإسحاق وداود، واستدلوا بقوله إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ama kuainisha nia kwamba mimi nafunga kesho funga ya Ramadhani au funga ya kulipa Ramadhani au funga ya kafara au funga ya nadhiri, hili ni jambo ambalo linawajibika kama walivyopita jumhurul ulama kwamba ni jambo la wajibu kuainisha nia. Unafunga nia funga gani? Unafunga funga gani? Funga ya wajibu ama funga ya sunna? Funga ya wajibu na funga au funga ya sunna. Hili ni jambo ambalo wamekwenda nalo jumhur, japo kuna kauli nyingine ambazo wako nazo. Al-Imamu Abu Hanifa wao wanasema hakuna uwajibu wa kuainisha nia ya funga ya Ramadhani, hakuna uwajibu wa kuainisha funga ya Ramadhani. Yeye kaenda katika jambo hilo katika mapito hayo. Ama kulala na nia ya funga ya Ramadhani, dhahaba al-jumhur wa fihim Ahmad wa Malik wa Shafi'i ila wujubi tabyit an-niyya fi al-farad min al-layl, واستدلوا بحديث حفصة عند أبي داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وغيرهم Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Jumhuri wamekwenda akiwemo Imamu Ahmad na Malik na Imamu Shafi juu ya uwajibu wa kulala na nia ya funga ya Ramadhani usiku, nao wakatoa dalili ya hadithi ya Mtume iliyopokelewa na Hafsa ummi almu'minin kwamba yule ambaye hakulala na nia ya kufunga kabla ya alfajiri huyo hana funga. Sasa wanachuoni wanatofautiana kuhusu hadithi hii. Je, haya ni maneno ya Mtume au ni maneno ya mama Hafsa radhiyallahu anha? Kuna ambao wanasema haya ni maneno ya Mtume. Miongoni mwa hao ni Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, anasema haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falhadithu marfu'. Na kuna wanaosema kwamba hadithi hii si maneno ya Mtume, haya ni maneno ya Hafsa, bali imekuja hadithi imekuja maelezo mengine ya ndugu yake Hafsa ambaye ni Abdullah ibn Umar, naye akileta maneno kama haya ambayo yeye hakuyaegemeza vile vile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yeye asema haya ni maneno ya Hafsa, kama al-Imam Abu Hatim, al-Imam an-Nasa'i, al-Imam ad-Daraqutni wa Abu Daud wa Tirmidhi, wao wanasema haya ni maneno ya Hafsa. Ama wajibu wa kuainisha nia wakatumia hadithi ya Umar ibn al-Khattab, innamal a'malu binniyat. وذهب أبو حنيفة إلى أنه يصح بنية قبل الزوال في صوم رمضان والنذر المعين، ووافق الجمهور على أن صوم القضاء والكفارة لا يصحان إلا بنية من الليل. الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى yeye anasema kwamba inasihi funga kwa nia ya mtu ambaye atanuia kufunga kabla ya jua halijatenguka. Asubuhi mtu kaamka hajatia nia ya kufunga, kwa hiyo akatia nia kabla ya jua halijaondoka katikati kuelekea upande wa kuzamia, yani upande wa magharibi, pale akatia nia kwamba mimi ninafunga leo funga ya Ramadhani na funga ya nadhiri, anasema hii inasihi funga. Lakini jumhurul ulama wao wanasema ya kwamba funga ya kulipa na kafara haisihi isipokuwa nia lazima itiwe usiku katika hili. Wastadalla bi lahu biqawli an-nabii fi yawmi Ashura. Al-Imam Abu Hanifa yeye anasema kwamba inasihi funga kutia nia japo kwamba haijafika ule wakati wa kutenguka jua, na funga itakuwa ni sahihi, akitolea dalili ya kauli ya Mtume katika siku ya Ashura, man kana saiman falyatimma sawmahu wa man kana akala falyutimma baqiyata yawmihi. Mtume sallallahu alipofika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wamefunga siku ya 10 ya mwezi wa mfungo 4 Muharram. Akawaambia, mmefunga nyinyi siku hii kwa jambo gani? Wakawaambia ni siku ambayo Allah amemuokoa Musa na watu wake kutokana na Firaun, na ndio siku ambayo amemzamisha Allah Firaun. Kwa hiyo sisi tunafunga siku hiyo. Mtume akasema, ana ahqqu bi Musa, ana aula bi Musa minkum, mimi ninastahiki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia asubuhi ile, yule ambaye ameamka amefunga basi atimize funga yake. Yani yule ambaye amejizuia, ameamka asubuhi hajala chochote, basi aendelee kujizuia. Na yule ambaye ameamka tayari kashakula, basi atimize baki ya siku yake iliyobakia, asile tena. Kwa hiyo hapa ina maana watu wameamka hawana nia, hawana nia. Kwa hiyo ni tofauti ya wanawachuoni. Ama kauli yenye nguvu katika hili ni kauli ya kwanza, kwamba mtu anawajibika kutia nia ya kufunga wakati wa mwanzo wa funga ama wakati wa usiku. وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى: لو سلمنا أنه كان فرضا يعني عاشوراء فقد كان ابتداء فرضه عليهم من حين بلغهم ولم يخاطبوا بما قبله كأهل قباء في استقبال الكعبة. Asema Imam Nawawi, ikiwa tutatumia kauli aliyoitaja al-Imamu Abu Hanifa Kwamba yajuzu kutia nia ya funga Ramadhani japo mchana kabla ya kutemka jua, kwa kutumia hadithi hii ya Ashura. Asema lau kwamba tutakubali hili, basi yatakikana kwamba sisi tuelewe kwamba jambo hili la Mtume kuwaamrisha watu watie nia ya kufunga mchana ilikuwa ndio mwanzo wa kuanza ibada ya kufunga funga ya Ashura. Mwanzo ilikuwa hakuna, na ndio mwanzo wa kuwafikia habari kwamba leo kumeanza kuwajibikia nyinyi kufunga Ashura. Lau kwamba jambo hili lingekuwa kabla ya siku ile, basi Mtume angewaambia mapema. Kwa hiyo pale pale ilipowafikia habari wakawajibishwa pale pale kufunga. Kwa hiyo nia ikaanza wakati ule ule. Lakini ibada ya kufunga imekuja kabla ya kufika wakati wake. Kwa hiyo mtu anatakikana aweke nia mwanzo wa wakati wa kuweka nia, mwanzo wakati wa kuanza ibada ya kufunga. Kwa hiyo akiangusha dalili aliyoitaja al-Imam Abu Hanifa ya kujuzu mtu kutia nia japo asubuhi, ya kujuzu kutia nia mtu ya kufunga japo wakati wa asubuhi. Swala lilobaki, je, mtu anaweza akaanza na nia yake mwanzo wa mwezi wa Ramadhan na nia hiyo akaendelea nayo mpaka mwisho wa Ramadhan? Siku ya mwanzo ya Ramadhan yeye akasema kwamba mimi natia nia kufunga mwezi mzima, ikawa tena ndo basi, au kila siku atawajibika kutia nia? Hili jambo ambalo litakuja katika darasa ya kesho. Wallahu a'lam. Sasa muda wa kufunga darasa umefika saa 11 na robo. Na swali katika haya? Amna. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.